Yoga yoga sizafika bado mimi, yani ninatapatapa kukicha kuzacha na shukuru.
Mambo vipi Mkomba?
Poa sana mko vipi?
Safi. At least bana, siku imekuwaje?
Shukuru. Ah, imekuwa poa. Nishinda mashughuli.
Bwana shooting, nashukuru pia tumeweza kuendeleza vizuri, tumemaliza.
Naam.
At least sasa hivi wajua tunaangalia pia mambo mengine na kuona mwaka vile umeanza, tunaenda nao, tunaona tunaweza fika.
Kabisa.
Lakini unaona wakati tunaendelea kushoot nimeona kama umepoteza mood hivi. Sasa sijui kama nini ilikuwa imehappen. Hata wajua ndo nimesema nitakuuliza, maana sasa unajua ndo unaendelea, vibe ilikuwa sawa then ikakata.
Yeah, kapotea ghafla. Nilikuwa nimeingia mtandao, unajua sasa kila kitu sasa ni mitandaoni. After shoot kawaida umemiss simu yako na angalia kama uko na message maybe kwa WhatsApp ama kuna missed call. Nikapata na ujumbe pale kwa status na pia kwa group yetu ya kazi kwamba kijana wangu amehama bendi. So kwanza nimeona nimeingia kwa group ya kazi ya crew yangu ya Msenangu nikapata ame left. Kuangalia kwa status amepost hapo Hussein Band kazi iendelee. So nikachanganyikiwa.
Kijana yupi huyo?
Mwimbaji wangu John Matata. Yeah, nikachanganyikiwa kwa sababu nimeongea naye mchana mchana hivi, kamtumia hela yake ya kazi ya jana.
Oh.
So sasa nikaona kama ni mtani, lakini nilipoona amehama ame left kwa group nikajua ni kweli yuko serious na maybe amechukua uamuzi wa kwenda kwa Hussein Band.
Inaweza kuwa kuna sababu pengine unajua, ama kuna mambo ambayo hayakwenda sawa mahali fulani pengine.
Uhusiano wangu na yeye uko vizuri sana. Hatujakwaruzana. Hata afadhali maybe uniambie mtu mwingine kwa beli, lakini Matata ni sijai kwaruzana naye hata siku moja. That's why nimeshangaa ghafla kwa nimebadilika, sababu yani sikuwa natarajia hivyo kutoka kwake. Lakini now sijui sababu, maybe atanielezea baadaye, sababu kufikia sasa sijapata message yake wala simu akinipigia. Yeah. But mimi nilipoona nikaona kuna haja ya kupost kwa sababu tunajua mashabiki wetu wangetaka kujua tu, na of course it's from me. So nikapost kwamba John Matata nakutakia kila laheri, baraka tele. Hivyo tu, kwa sababu naamini ni uamuzi ambao amechukua mwenyewe na Matata hana makosa kutoka kwa Msenangu Band. It's not bad. Lakini kitu kibaya ambacho amefanya tu peke yake ni kutoniambia. Kwa sababu mimi na yeye hatuna uhasama, hatujaikosania kitu chochote. Juzi siku ya Alhamisi, nafikiri ni hii iliyopita tarehe 19, tulikuwa na general meeting yetu pale Malindi Breeze Point. Tuliongea masuala yetu, tulikuwa tunatengeneza nyumba yetu ikae vizuri. Nikauliza maswali mengi kama kuna mtu akona tatizo, turekebishe wapi, ni wapi hatukwenda vizuri mwaka uliopita na tuna ya kuwekana sawa.
Sababu ni muhimu kufuatilia.
Kila mtu akasema sina shida. Kila mtu yani tuliulizana mmoja baada ya mwingine. Chenye kimenistaajabisha tu ni mbona kijana wangu hakuniambia kwamba naenda. Na akiingia huko aliniambia bro, huku kidogo niko na tatizo fulani, so nataka niingie Msenangu Band. Tukamkaribisha vizuri, akajinoa zaidi, akawa kijana mzuri. But tatizo langu ni mbona hakuniambia anaenda, maybe nilimkosea mahali. Lakini labda it's not late, it's never too late, maybe ataniambia. Hayo maswali unaoniuliza, wanajiuliza maswali hayo hayo. So maybe nikipata jibu kutoka kwake nitawaambia. Lakini kama hata niambia tutaendelea kuguess. Matata si sema nimemkuza mimi kwa sababu nilipata tayari akiimba. So tulikuwa na yeye Sumilani before to akuje Msenangu Band. Lakini chenye nasema nimemsaidia sana Matata ni mambo na branding, kukuza jina lake mpaka lifike mahali limefikia. Hata Matata akisimama mahali popote kwa bendi yote anajulikana kama Matata wa Msenangu Band. Unaelewa? So kule alikoenda pia asirudi nyuma, azidi kupush ile brand yake.
Na
So Matata sasa ni pesa brand, Apush brand yake.
watu wana maswali mengi, lakini maybe from your side na umeclear air kwamba hakuna issue yoyote.
Hana ubaya wote. Yaani mimi mwenyewe hajanifanyia ubaya wowote. Hata discipline yake kazini iko vizuri. Labda kama nyinyi mtaweza kumfikia ukaweza kumhoji mwenyewe, labda ako nalo la kuongea. Kama utaweza kumfikia ukamhoji, anaweza maybe kama utampigia simu, lakini mimi mwenyewe hajanikosea na sijaona ubaya wote ambao pia mimi nimemfanyia. Lakini mkimfikia mkimhoji, then tutapata jibu kutoka kwake.
Ni sawa mkuu. Mimi nafikiri pia mimi nimeelewa na all the best.
Sawa. Sawa, nashukuru.
Wacha tu tuangalie tuta release mambo yetu vipi na tutaendelea.
Okay, thank you.
Oh yes. Nichere na yoga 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 Sijafika bado mimi, yani ninatapatapa, kukicha kuzacha na shukuru.